Swali nambari 5. Dr. Sulle ni mtu anayetembea mataifa mbalimbali ya Afrika. Amejifunza nini kutoka kwa mataifa hayo? Ni mengi, ni mengi ya kujifunza kwenye mataifa ya wenzetu, ni mengi. Huwezi kusema yote na wala huwezi kuyataja yote kwa sababu ni mengi. Yako ambayo unaweza kujifunza, mazuri na mabaya. Nataja moja baya na nitataja moja zuri. Jambo la kwanza nililojifunza, baadhi ya mataifa niliyotembelea ya Afrika wanaishi katika mazingira ya uhuru uliopitiliza mipaka. Na hakuna jambo baya katika maisha kama kuwa na uhuru uliopitiliza mipaka. Uhuru usiokuwa na mipaka ni vurugu na fujo. Katika baadhi ya mataifa ya Afrika, watoto wa Kiafrika wamekosa adabu za Kiafrika. Watoto wa Kiafrika wamekosa heshima za Kiafrika. Watoto wa Kiafrika hawaishi katika akhlaki za Kiafrika. Watoto wa Kiafrika wanaishi katika tabia za kizungu. Watoto wa Kiafrika wanaishi katika tabia za kishenzi. Watoto wa Afrika wanaishi katika tabia za kitwana. Watoto wa Afrika wanaishi katika tabia asizozipendezezwa nazo Mwenyezi Mungu. Mfano, mtoto wa Kiafrika ambaye leo anaishi maisha ya kishoga, yani mwanamume anaadapti tabia za ushoga, huyu ameishi na tabia za kizungu, tabia za kishenzi ambazo Mungu hazikubali. Mtoto wa Kiafrika ambaye anaweza kumtukana kiongozi wake matusi ya nguoni, huyu anaiga tabia za kishenzi, tabia za kitwana, si tabia za kiungwana. Kwa sababu waungwana tumefundishwa kumtukana baba ya mwenzako ni sawa na kumtukana baba yako. Kumtukana mama wa mwenzako ni sawa na kumtukana mama yako. Unawezaje kufungua kinywa chako kumtukana baba wa mwenzako hali ya kuwa na wewe unaye baba? Unawezaje kufungua kinywa chako na kumtukana kaka, mama, shangazi, dada wa mwenzako hali ya kuwa nawe katika familia hao unayo? Wanaofanya hivi ni wale wanaoishi katika tabia za kishenzi, tabia ambazo Mungu hakubaliani nazo. Hawa ndio ambao hatuwezi kuacha kuwakemea. Kwa hiyo miongoni mwa nilichojifunza katika baadhi ya nchi, hata nchi yetu, wako baadhi ya watu wanaadapti tabia zisizostahiki na ambazo hawatakiwi kuzifuata. Lakini baadhi ya nchi za Afrika nimeziona pia zina maendeleo. Kwa mfano South Africa, sehemu kubwa ya mali wanazochakata katika nchi yao, dhahabu na madini zingine, wanazichakata wenyewe na matokeo ya faida wanayapata wenyewe. Kwa hiyo utajikuta nchi hii kutokana na kuzitumia rasilimali za nchi kwa kuandaa mikakati na kutengeneza viwanda katika nchi yao, wamepiga hatua, na mtu anaweza kuishi South Africa ni bora kuliko Tanzania kwa sababu anaishi katika mazingira ambayo yana majengo mazuri, umeme haukatiki, wana vitu vingi. Kwa sababu unachotakiwa kujua, South Africa hawana umeme wa kutosha. Sehemu kubwa ya umeme wa South Africa unatoka Mozambiki, wananunua kutoka Mozambiki. Japokuwa South Africa ni nchi bora na ina uchumi mzuri kuliko Mozambiki. Mozambiki ni nchi duni na maskini, lakini wanauzia umeme South Africa. Sasa nataka niseme tu, kuna vitu vinahitaji mabadiliko ya teknolojia, ndio yanaweza kubadilisha jamii na kuifikia katika lengo. Nataka niwape kitu ambacho wengi wenu hamjui, Waafrika wenzangu. Katika kuonyesha South Africa teknolojia iko juu kuliko nchi nyingi duniani. Sizungumzii barani Afrika, duniani. South Africa maji yote, yani system ya maji machafu, yani mvua ikinyesha yale yanayopita kwenye mitaro, ukienda chooni yale unayoflashi, ukienda mahala pa kupigia mswaki yale unayotema na makohozi, maji yale yote yale yanakusanywa kwenye bwawa moja, yanachujwa, yanaondolewa kinyesi na makohozi, yanachujwa, yanaondolewa takataka, yanauliwa bakteria, yanasafishwa na kuwa safi, yanawekwa kwenye matenki, yanarudishwa tena, yanatumika kwa ajili ya majumbani. Hiyo ndio Johannesburg, South Africa. South Africa hawana bwawa la maji, lakini maji yanayotoka kwenye mifereji yakirudi tena eneo la tukio wanayatumia. Maana yake Maji yanayotumika kwenye majumba yote South Africa hayapotei bure. South Africa wana teknolojia, hata maji yanayotumika migodini, kwenye migodi mikubwa ya dhahabu kule huwa yanakwenda kutumika maji ya kemikali. Wanasafishia dhahabu, yanakuwa na kemikali. Dawa, maji ambayo ukiyagusa unaungua kama asidi, yale pia wanayachuja, wanaondoa asidi, wanayachuja, wanaondoa takataka, wanaua bakteria, wanayasafisha, wanarudisha mtaani, yanatumika kunywa. Hiyo ndo South Africa iliyoendelea leo. Imeendelea hivyo kwa nini? Kwa sababu wamewekeza katika viwanda. Nilisema maisha mazuri ya kubadilisha mahali popote duniani ni kumuandaa msomi katika kujitegemea, sio kumuandaa msomi katika kufundisha. Leo nchi zetu kwa mitaala iliyotengenezwa na wazungu wametuandaa kutengeneza maprofesa wa kutoa lecture. Hatukuandaliwa maprofesa wa kutengeneza ndege, hatukuandaliwa maprofesa wa kutengeneza gari, hatukuandaliwa maprofesa wa kutengeneza vitu vya thamani. Ndiyo maana leo namkuta msomi profesa amesomea elimu ya geology, msomi wa geology, lakini elimu yake imebakia kwenye makablasha na kichwa chake. Yaani hana uwezo wa kutusaidia kutengeneza kiwanda kutokana na mawe yanayopatikana chini ya ardhi. Hayo mawe yakatengeneza hiki, yakatengeneza kile, yakatengeneza kile, tukauza nchi nyingine. Sasa huu sio ujinga wa viongozi, wala sio uzembe wa uendeshaji. Hii ni mipango iliyoandaliwa na wazungu kwa lengo moja tu la kuifanya Afrika kuwa nchi ya kutawaliwa na wao wabaki kuwa watawala. Nimesema nitakwenda kulieleza hili pale nitakapokwenda kuizungumzia dola moja ya Marekani na ile simbo ya piramidi ambayo katikati ina jicho, juu kipande kidogo cha piramidi, chini kipande kikubwa cha piramidi, katikati kuna mstari alafu kuna jicho, halijulikani la mwanadamu au la ndege. Nitakuja kufundisha katika vipindi vijavyo. Kwa hiyo swali lilokuja, Dokta, umejifunza nini katika nchi za wenzetu? Nimejifunza vitu vingi sana, siwezi kuvieleza vyote, lakini mfano wa hayo. Leo tuna nchi kama Morocco. Morocco ni moja kati ya nchi yenye mafanikio makubwa, lakini mradi wao mkubwa na biashara yao kubwa pale ni mafuta. Wameweza kuwa na mafuta. Leo Morocco inatoa misaada karibu nchi nyingi za Afrika. Kwa nini? Kwa sababu yale mafuta yao yanawanufaisha. Tanzania tuna gesi, Tanzania tuna mafuta, Tanzania. Ndio maana dira ya Chama cha Mapinduzi inatutaka baada ya miaka 20-30 tuweze kujitosheleza wenyewe. Tuchume mafuta, makawa ya mawe pale, yainjikwe pale, tutengeneze gari wenyewe, tutengeneze vitu wenyewe, twende mbali zaidi. Na juzi nilikuwa naangalia mtandaoni kwa mara ya kwanza, nimeona kiwanda cha ndege cha kwanza kinachoassemble ndege Tanzania kilichopo Morogoro. Tumepiga hatua. Tanzania kwa mara ya kwanza tunatengeneza ndege kwa kushirikiana na moja kati ya nchi za Ulaya kama sikosei, ama mashariki ya mbali kule upande wa Russia na kadhalika. Sasa nataka niseme tu kwamba hizo ndizo hatua tunataka tuende. Kama leo Tanzania tumeanza kutengeneza ndege, alafu wewe Mtanzania unaona Tanzania sio nchi ya kukaa, alafu wewe Mtanzania unaona Tanzania nchi ya ovyo, wewe ndio wa ovyo kwa sababu unaishi maisha ya kikoloni. Wewe ni mtu uliye huru alafu unaishi na mawazo ya kikoloni. Swali la sita. Wazee, maswali mengi. Vijana wangu wameniandalia maswali ya kutosha. Ila watu ni wakorofi sana. Ili swali linafanana na swali la mtu mmoja aliyeniambia, ilikuwa tarehe 1, leo tarehe 1 mwezi wa kwanza, nilipokea meseji akiniambia, Dr. Sulle, mwaka huu lazima ugombee ubunge. Nilicheka sana. Bado sijapata wazo. Swali linakuja, Dr. Sulle mwaka huu lazima agombee ubunge, ni kweli? Nasema hili swali si kweli, bado sijapata wazo. Nikiri, niseme ukweli kutoka moyoni, watu wengi wamekuwa wakinifuata kutoka vyama vya siasa tofauti Tofauti wananitaka kwa nafasi yangu. Viko vyama vya siasa vimenifuata kwenye majimbo mbalimbali wakiniomba niende nikagombee. Nataka niseme tu maneno haya yaeleweke vizuri. Kwanza mi CCM. Kwa mtazamo wa vyama mi CCM, mimi mwanachama wa CCM. Na mimi nishawahi kugombea ubunge mara mbili huko nyuma, Rufiji na Mheshimiwa Mchengerwa. Kwa wale ndugu zangu ambao wananifuata, wanasiasa wa vyama vya upinzani wananiomba nikagombee katika vyama vyao, sijajipanga kutoka CCM na wala sina sababu za kutoka CCM. Na sioni shida mi kusema napenda chama fulani, kwa sababu dini ni ya kwangu, mtazamo wa kisiasa ni wa mtu binafsi. Ndio maana bungeni kulikuwa na mchungaji Msigwa, ndio maana bungeni kumekuwa na Askofu Gwajima. Hawa ni viongozi wa dini wanaoendesha makanisa, lakini mwisho wa siku alienda kwa vyama vyao akaingia. Msigwa alienda kwa opposition na mzee kaka yangu Gwajima alienda kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa maana ya uchama, mimi ni mwana CCM tena hai na nina kadi, lakini najaribu kusema kitu kimoja: sijapanga, sijafikiria kuamua kugombea. Sijapanga, sijafikiria kuamua kugombea, japo mapenzi ya watu wengi wanatamani angalau nigombee, lakini najiona bado siwezi. Nadhani nahitaji kujitathmini. Ukipewa jukumu la uimamu, angalia kazi za uimamu, majukumu ya imamu na uwezo wako katika kukabiliana na uimamu. Ukipewa uchungaji au uaskofu, angalia majukumu ya uaskofu, angalia majukumu ya wajibu wa askofu na uwezo wako katika kuukabili uaskofu. Ukijiona unaweza, ndio useme. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba Dr. Sulle mwaka huu ni lazima agombee ubunge, ni kweli? Jibu sio kweli. Haiwezi kuwa lazima. Lazima anayo Mungu. Kama nitakufa Februari mwaka mwezi wa tano tu, wa pili tu nimekufa, nikoje lazima? Lazima anayo Mungu, na yeye ndiyo mwamuzi wa kila kitu. Niwaambie tu, akilipanga Mungu jambo lake hakuna wa kulipangua, naye ni mjuzi zaidi. Namba 7. Amini, hili ni swali namba 7. Swali namba 7 nasema Dr. Sulle ameoa wanawake wanne. Ni yupi anayempenda zaidi kuliko wote? Jibu ni kwamba nawapenda wote, hakuna ninayempenda zaidi, kwa sababu wote ni wake zangu na kila mmoja ana sifa yake na vionjo vyake. Kama unataka kujua sifa zao, hizo ni siri zangu mimi binafsi, kwa sababu mimi ndio nilioa na mimi ndio natakiwa nifurahie maisha yangu na wake zangu. Kwa hiyo niseme tu, hawa wake zangu wana sifa zao, kila mmoja ana sifa yake. Mmoja mweupe, wawili wale weupe sana, wawili wale wang'avu kidogo, wawili wale warefu, wawili wale wafupi, wawili wale wembamba, mmoja yule mnene mnene. Yaani hizo ndo sifa zao. Sasa mimi nafaidika, tunapata raha tu. Hakuna ninayempenda sana, kwa sababu kuna wakati natamani kuwa na toru, kuna wakati napenda shoti, kuna wakati natamani mwembamba nining'inie naye namkimbiza, nambeba mwenyewe naenda naye nje narudi naye ndani. Kuna wakati mimi nataka nikae nimekaa hivi na mke wangu mmoja mnene mnene, nikimkumbatia kaa nimeshika skani ya pembeni, mambo ndo hivyo. Kwa hivyo inshallah niseme tu wote nawapenda, tena nawapenda kwa mapenzi sawa, na wenyewe wanajua kuwa nawapenda kwa mapenzi sawa. Ila kweli wake wanne, nafasi zimejaa ndugu zangu. Swali la 8 kama sikosei linasema tupe neno moja kuhusiana na mkutano wa nishati wa nchi za Afrika uliofanyika nchini Tanzania. Aniseme tu kwamba mkutano wa kuhamasisha ama kuchochea matumizi ya nishati kwa Afrika ni moja kati ya mikutano bora zaidi Afrika. Ni moja kati ya mikutano muhimu zaidi Afrika. Nataka tu nikukumbushe mtazamaji wetu na wewe uliyeuliza swali. Wazungu wameendelea kwa sababu ya kuwa na nishati.
Vitu vingi ili viweze kufanikiwa vinahitaji nishati ya uhakika na ya kutosha. Kuwa na nishati ya uhakika na ya kutosha. Kuna watu wanafikiria umuhimu wa nishati ni kwenye kupika tu maharage. Watu wanadhani nishati inasaidia kwenye kupika na kufua nguo tu. Yaani thamani ya nishati iko mbali zaidi. Viongozi wa Afrika wanapokwenda kujadili nishati, ndio kusema wanajadili kuongeza idadi ya viwanda, ndio kusema wanaenda kuongeza idadi ya ongezeko la mafanikio ya kiuchumi, ndio kusema wanakwenda kuongeza matumizi halisi ya rasilimali za Afrika zinazotengeneza nishati zitumike Afrika. Badala ya mafuta kuvunwa Afrika na kwenda kumuuzia mzungu kisha yachakate alafu ayalete Afrika atuuzie kwa bei nzuri na soko la mafuta apange yeye. Ujinga huu unaweza ukaisha ikiwa kila watu watamiliki eneo lao. Kama wazungu, tuseme kama Waarabu watamiliki mafuta na kuyachakata na kuamua mafuta kuyatengeneza na kuyapangia bei. Waafrika tukaamua mafuta na gesi tukazichakata na kuzitengeneza na kuzipangia bei. Mzungu ndo atakuja kupiga magoti kuhitaji nishati katika nchi zake. Mzungu ndio atapiga magoti kutuomba sisi nishati ili kuendesha nchi zao. Lakini wazungu wametufanya sisi ni viwanda, yani wanachukua nishati Afrika wanaita ghafi, mashine za kuchanjulia iwe mafuta sawa wanaipeleka Ulaya, alafu wanatengenezea meli zinatuletea Afrika, wanatuzia bei ya mafuta wanayotaka wao. Yani mafuta wanavuna kwetu, bei wanapanga wao. Huu ni ujinga. Sasa viongozi wa Afrika wameanza kuamka, viongozi wa Afrika wamejitambua, wakaamua kukaa chini kufanya moja ya mikutano. Nafikiri ni season ya 100 na kidogo katika mipango ya nishati. Wamekaa chini, wameamua sasa namna gani wanaweza kuyachanjua nishati na kutengeneza mfumo bora wa uzalishaji wa nishati uweze kupunguza kasi ya shida ya kiuchumi katika nchi. Sasa hautaishia tu katika mapishi, hautaishia tu katika mashine ya kufulia, hautaishia tu katika chainsaw za kukatia mbao, utakwenda mbali zaidi na zaidi na zaidi katika mafanikio. Kwa hiyo swali linaposema niwape neno moja kuhusiana na mkutano wa nishati uliofanyika wa Afrika uliofanyika Tanzania, neno moja ninaloweza kuwapa, hongera sana wana Afrika, viongozi wa Afrika kwa kukutana na kupanga mikakati ya matumizi ya nishati. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan ambaye muda mwingi amekuwa akizungumzia nishati, ametengeneza vitu vingi na kwa kweli amejitahidi sana katika jambo zima la nishati katika familia na jamii kwa ujumla. Sifa kubwa ya mafanikio ya nishati aliyonayo mama ni ile ya kwenda kulirekebisha ama kulisimamia na kumalizia ujenzi wa bwawa la umeme kubwa kabisa katika mabwawa makubwa matano ya Afrika, lenyewe likiwemo 10 ya dunia na lenyewe likiwemo. Hongera sana mama yangu, hongera sana Mama Samia Suluhu, umefanikiwa. Umechukua nchi by chance, lakini umefanya vitu by choice. Wewe ni mwanamke wawili na nusu, sio mmoja na nusu. Wewe ni mwanamke wawili na nusu. Yaani wewe ni jembe, umejitahidi mama, umefanya vizuri, na tunaamini utafanya vizuri zaidi ya hivi, kwa sababu una nia, ari, moyo na uwezo wa kuyafanya hayo. Japo tunaamini kazi ni ngumu, inahitaji muda. Tunakupa muda, tunakuongezea muda, fanya kazi, Mungu atakubariki. Naamini kipande unachoplay leo, ipo siku Mungu atakuonyesha malipo yako, kwa sababu umewasaidia wengi ambao mwenyewe unaweza usiwajue. Umeisaidia nchi hii kwa nafasi kubwa, ingawa mwenyewe unaweza usijue. Lakini sisi ambao tuko field tunakutana na watu wanaoonesha kazi kubwa uliyoifanya na kwa namna unavyoisaidia jamii katika hatua na mambo mbalimbali katika nchi yetu.
Tukisema leo tuorodheshe vitu ambavyo mama amevifanya na kuvisimamia, ima kavichukua kutoka kwa mtangulizi wake au kavianzisha mwenyewe, ni vingi, wala haviwezi kuwa na muda wa kuvieleza, na pengine si wajibu wangu kwa sababu si msemaji wa chama. Mimi naweza tu kuonyesha ubora wa kile ambacho amejaribu kukifanya. Swali la 8 hilo. Sasa tunakwenda swali la 9, na nadhani ndio swali letu la mwisho. Swali la mwisho linasema, je, ni jambo gani uliwahi kulifanya na ukajuta katika kazi ya dini na kazi ya dawa na ukajua? Ni jambo gani uliwahi kulifanya na ukajuta katika kazi ya dawa na ukajua? Yaani kitu gani niliwahi? Hili swali la wasikilizaji sijalielewa. Unaweza kunisaidia madirekta wangu?
Linauliza ni kitu gani uliwahi kukifanya katika kazi ya dawa na ukajutia. Liko hivyo. Kufanya jambo na ukalijutia kwamba hili nimelifanya lakini nalijutia.
Kwa kweli mimi sina kitu ambacho nimewahi kukifanya katika kazi ya dawa nikajutia, kwa sababu kazi ya dawa mimi siku zote kazi yangu ni kuelimisha, na sijawahi kufanya dawa kibubusa. Dawa nyingi ninazozifanya kama sio zote nazifanya kwa elimu. Nafanya research kwanza alafu ndo nafundisha. Sasa kuna kitu kimoja, naweza kufundisha elimu ya juu na wanaosikiliza ni watu wa chini, wakaona nimeharibu au kukosea wakanitukana. Hiyo mimi hainisumbuagi. Unajua bado inabaki kuwa mimi mwalimu na wao ni wanafunzi. Wakati mwingine nataka nizungumze na watu wa vizazi vijavyo, si lazima waliopo leo. Ama hii mizigo ya leo itaendelea kufa ibaki kaburini, lakini maneno yangu yataishi, watu watayafanikiwa nayo. Sasa mimi sizungumzi na mzigo ambao naamini utakufa utabaki kaburini na kuna watu wanaishi. Ziko aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja karne ya 7 mpaka leo hazina majibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 67 aya nambari 2. Hii ni surati Mulk aya nambari 1. Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kaumba mbingu saba tabaka tabaka. Maneno haya ya Qur'ani juu ya kuumbwa kwa mbingu yameelezwa karne ya 7. Lakini leo hakuna msomi yoyote duniani anaweza kusema mbingu ni nini na ziko wapi. Hakuna msomi huyo. Sasa haina maana Mungu kasema uongo, haina maana Mungu kakufuru, haina maana hiyo. Ila watu vichwa vyao uwezo wa kutambua mbingu ndo bado mdogo. Wanaotambua mbingu ni wale waliosoma Qur'ani na kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na elimu hii unaweza kuijua ukimwendea shekhe tu aliyesoma dini ndo utajua. Na hapa nazungumzia dini ya Uislamu. Kwa hiyo mimi sijawahi kujuta katika dawa niliyoifanya kwamba nilifanya kitu katika dawa alafu nikakikosea nikajuta. Hapana, mara zote nimekuwa nikifanya jambo kwa weredi, na mimi huwa siinuki kulisemea jambo mpaka kwanza nimelifanyia research, bila ya kujali mfumo wa watu utakuwaje, kwa sababu mimi naamini taaluma ya udaktari na nimejifunza hilo kwenye taaluma ya udaktari. Mgonjwa anapoleta au mtu anapoleta mtoto wake wa miaka 2 3 hospitali, daktari anapovuta sirinji maji yale ya sindano na kagonga gonga vizuri na kuiseti sindano, mtoto anapoona sindano, kama aliwahi kuchomwa mara moja sindano huwa anaanza kulia. Na daktari anapokwenda kumchoma sindano ya mapaja mtoto, kama mtoto ni wa kiume na jinsia yake ya kiume imesimama kwa hofu ya kuchomwa sindano, wakati dokta anachoma kwenye paja mtoto huwa anakojoa mkojo, na wakati mwingine unamwangukia daktari usoni. Lakini mtoto yule anapomkojolea mtoto usoni, haina maana kwamba daktari ni mjinga, anachofanya ni kosa. Kwa nini anamchoma sindano? Sindano ile ya paja ni kwa faida yake, isipokuwa mtoto anamkojolea kwa sababu hajui kuwa anachofanyiwa ni faida yake. Wakati mwingine unaweza kufundisha kitu chenye faida kwa mtu, lakini baadhi ya watu kwa kuwa ni mizigo na hawafahamu kuwa hilo ni faida kwao, wao ndo watakuwa kwanza kukushambulia na kukutukana. Katika maisha usishughulishwe na mizigo, shughulishwa na watu wanaojitambua ili maisha yaende, ili mradi jamii ijifunze na kutambua. Hayo ndiyo makusudio na malengo ya kufundisha na watu kufahamu. Baada ya maelezo haya, nitumie fursa hii kuwashukuru sana watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wa Islaah Islamic TV. Kwa majina anaitwa Alhaji Dr. Sulle, nilikuwa hapa nikijibu maswali yenu ambayo wameyaperuzi wataalamu wangu kutoka katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, kule katika TikTok, Instagram, lakini pia katika WhatsApp wale mnao search Au mnaochati katika peji zetu, lakini pia wale ambao mnatutafuta YouTube na field pia, maeneo yote haya mmekuwa tunajaribu kuchagua yale maswali ya msingi ambayo pengine yamekuwa na utata, tunaona bora tuyajibu ili watu waendelee kujifunza na kupata elimu ya kutosha. Nikushukuru kwa wakati wako, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.